Sura ya 3 na ule mstari wa 16, neno la Bwana linasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam, naam, naam. Naam. Ndio, ndio. Ehe. Eh. Eh. Uzima wa milele.
Kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam. Kila amwaminie. Amen, amen, amen. Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana linaongelea upendo, kwamba ni kwa namna gani Mungu alimpenda wanadamu.
Ndio, ndio. Naam, naam, naam.
Aliupenda huu ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Naam. Naam.
Naongea na wazazi.
Ndio, ndio.
Wapo wazazi, hata kama wewe sio mzazi, una mzazi wako. Haleluya.
Naam, wengi tunakusikia hapa.
Haleluya.
Amen.
Yaani unaweza ukapenda kitu hata ukatoa kitu chako cha pekee, namaanisha mtoto wako wa pekee.
Naam. Naam, naam.
Mtoto wako wa pekee.
Naam.
Ndio upendo ambao alikuwa nao Bwana Yesu.
Ndio.
Akamtoa mwanawe wa pekee.
Amen.
Akajitoa pale msalabani.
Amen, amen.
Akatufia sisi wenye dhambi.
Ndio. Ndio.
Sio sisi tu kwamba tulikuwa huru ama tulikuwa tumetenda mema.
Ndio. Naam.
Hapana.
Ndio.
Tulikuwa ni wenye dhambi.
Kabisa kabisa. Naam. Haleluya.
Mungu aliupenda ulimwengu.
Naam.
Akamtoa mwanawe wa pekee.
Amen.
Akaja duniani.
Amen.
Ili atukomboe.
Amen. Akaja duniani ili atukomboe. Ili anipate mimi na wewe.
Alimtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Amen.
Ili awe na uzima wa milele.
Amina.
Ni kwa namna gani Mungu alitupenda? Akamtoa mwanawe wa pekee.
Amen.
Ambaye ndiye Yesu Kristo.
Ndio.
Alimtoa pale msalabani.
Ndio.
Ili afe kwa ajili yangu na wewe.
Ndio.
Sisi wenye dhambi. Ili kila anayemwamini, kila atakayemwamini asipotee.
Kabisa.
Bali awe na uzima wa milele.
Awe na uzima wa milele.
Mwingine anaweza akauliza, Asipotee namna gani?
Ndio.
Asipotee kwa vipi yani? Na anakuwaje na uzima wa milele? Haleluya.
Amen.
Kupotea ni kule ambako mtu anakwenda njia ambayo haikumpasa.
Kabisa.
Naweka mfano wa kibinadamu kabisa.
Kabisa.
Mtu anaenda Songea, mwelekeo ni huu, lakini anaelekea huku.
Kabisa.
Mwelekeo wa huku kila mmoja anajua huku ni Mbamba Bay, si ndio?
Ndio, ndio.
Huyu ndiye aliyepotea.
Ndio.
Amepotea, badala ya kwenda Songea mwelekeo huu, anaelekea mwelekeo huu ambao anakwenda Mbamba Bay.
Amen. Amen.
Lakini katika ulimwengu wa roho tulikwisha potea sisi katika dhambi.
Ndio. Kabisa.
Tumepotea kwa habari ya dhambi.
Kabisa.
Tumeiacha ile njia ya kweli ambayo ndiyo ya Yesu Kristo.
Kabisa. Kabisa.
Hatukumwamini Bwana.
Ndio.
Kwa nini anasema amwaminie?
Ndio.
Wapo wengi wanaamini kwa kila kitu ambacho wanajua wenyewe.
Kabisa.
Wapo wanaoamini wazazi wao.
Kabisa.
Wanaamini waganga.
Kabisa.
Wanaamini miungu.
Amen.
Makaburi.
Amen.
Mwingine akiwa na shida anaamini kwamba akienda makaburini kuomba shida yake inaisha.
Ndio. Aha. Wapo hao.
Ndio maana neno linasema kila amwaminie ambaye ndio Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Kila amwaminie hatapotea, bali awe na uzima wa milele.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Sauti hii inaongea na wewe leo.
Kabisa.
Yawezekana umepotea.
Kabisa.
Haujaiendea ile njia ya kweli.
Kabisa.
Haujamwamini Yesu Kristo.
Amen.
Umeamini mambo mengi mbalimbali ambayo ni nje ya Yesu Kristo.
Amen.
Kwa mfano katika magonjwa yako, ukiwa na shida, umepatwa na jambo lolote, umewatumainia wanadamu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ukisoma neno tena upande mwingine anakuambia amelaaniwa mtu yule amtumainie mwanadamu.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Kumtumaini ni vipi? Yaani kuamini kwamba unaweza ukapata ufumbuzi wa shida yako.
Kabisa.
Lakini neno linasema amwaminie Yesu Kristo.
Ndio.
Amwaminie huyo mwana ambaye alitolewa na Mungu.
Ndio.
Atapata uzima wa milele.
Amen.
Hatapotea.
Hatapotea.
Na tena ataupata uzima.
Ni kwa jinsi gani?
Uzima wa milele. Ndio.
Ni kwa kufuata njia zake.
Kabisa.
Kufuata njia yake ni kuacha habari ya dhambi.
Ndio.
Naweza nikasema vichaka vingi ambavyo watu wamepotelea huko.
Kabisa.
Kuna vichaka ambavyo vimefanya watu wapotee.
Ndio.
Kuna kichaka cha uzinzi.
Ndio.
Kuna uasherati hapo.
Ndio.
Kuna wivu.
Ndio.
Kuna uongo.
Ndio.
Kuna uchawi.
Ndio.
Na vingine ni vingi sana.
Na ulevi.
Shahidi wa moyo wako.
Ndio.
Shahidi wa moyo wako ni wewe mwenyewe.
Kabisa.
Unajua umepotelea wapi?
Unajua umepotelea wapi?
Leo Bwana anasema amwaminie.
Ndio. Amwaminie.
Amwaminie yule mwana ambaye alitolewa na Mungu hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele.
Ndio. Kabisa.
Ni muda wako saa hii kugeuka,
Kabisa. Ndio. Kugeuka.
kuacha hiyo njia unayoiendea,
Kuacha matendo yako hayo mabaya.
kumwamini Yesu Kristo.
Ndio.
Mwamini Bwana Yesu.
Mwamini Bwana Yesu.
Mwamini Bwana wa mabwana,
Bwana wa mabwana aliyekufa msalabani kwa ajili yako, ili usipotee tena uwe na uzima wa milele.
ili usipotee na tena uwe na uzima wa milele. Tena uwe na uzima wa milele.
Maana uzima ulionao huu ni wa muda tu. Uzima ulionao unapita tu, lakini ukimwamini Yesu utapata uzima wa milele. Utapata uzima wa milele ukimwamini Yesu tunayekuhubiria jioni hii ya leo. Maana uzima huu tulionao unapita tu. Kumbuka kuna uzima wa milele, kuna maisha baada ya hapa, kuna maisha baada ya kufa. Wewe maisha yako umetengeneza wapi? Maisha yako umetengeneza wapi? Wakati ni huu wewe kutengeneza maisha yako. Wapi uende? Wapi unajenga nyumba yako? Saizi unakula vinalika. Ndio wakati wewe kuhubiri. Ndio.
Ukirejelea kwenye upendo, hebu kumbuka upendo.
Ndio.
Kumbuka upendo wa Mungu.
Kabisa.
Upendo wa Mungu, namna alivyotupenda wanadamu.
Ndio.
Ni kweli unaweza ukawa unatamani kila ukisikia watu wakihubiri, unasema ni kweli natamani nimwamini huyu Yesu.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa kwa yale yote niliyoyatenda, unaanza kuyahesabu yale.
Ndio.
Hakimu wa haki ni Yesu peke yake.
Kabisa. Hakimu haki ni Yesu pekee. Mwenye upendo wa kweli ni Yesu pekee. Mme wako hana upendo wa kweli, baba yako hana upendo wa kweli, hawezi akatoa uhai wake kwa ajili yako. Mwenye upendo wa kweli ni Yesu pekee. Wewe mama unayenisikiliza, wewe baba unayenisikiliza jioni ya leo, mwenye upendo wa kweli ni Yesu pekee, aliyekubali kuteswa kwa ajili yako, aliyekubali kuvuliwa nguo kwa ajili yako, aliyekubali kutoa uhai wake kwa ajili yako. Mwanaume nani angeweza? Mme wako hata hawezi kutoa uhai wake kwa ajili yako, wala baba yako wala mama yako. Lakini Yesu tunayekuhubiri jioni ya leo alikubali kuteseka kwa ajili yako, alikubali kuvuliwa nguo kwa ajili yako. Wakati ni sasa wewe kutengeneza njia zako, wakati ni sasa wewe kuweka nyumba yako ya milele. Maana Mungu anapenda ulimwengu. Mwamini huyo Yesu tunayekuhubiria jioni ya leo, mwamini Yesu pekee. Ni
Unapaswa kumwamini Yesu Kristo pekee.
kabisa.
Usiangalie jirani yako anasema nini.
Ndio.
Usiangalie wale wote wanaojua mabaya yako.
Ndio.
Wewe angalia upendo wa Yesu.
Kabisa.
Angalia upendo wa Yesu pale Kalvari.
Ndio.
Unajua Yesu unaweza ukamfananisha na kitu gani japo hafananishwi.
Kabisa.
Nachukulia nilisema naongea na wazazi.
Ndio.
Nataka kuongea na mzazi mmoja pengine anaweza akanielewa.
Kabisa.
Kwa namna vile mtoto wako anavyofanya mambo mabaya.
Ndio.
Ushaisema bora ukufe leo.
Hakuna.
Umeshawahi sema hivyo?
Hakuna.
Mtoto amezeeka hata hapa mimi hapa unavyoniona.
Ndio.
Nikikosea leo mamangu anasema pengine bado ni utoto. Umeniona nilivyo mzee? Lakini anasema mamangu bado ni mtoto, ninajitegemea, Kesho atarekebisha.
Kabisa.
Unafanya maovu leo ni mengi zaidi ya mengi, anasema ipo siku tu atabadilisha.
Kabisa.
Unajua ni kwa nini wewe umekuwa mzima leo?
Ndio.
Ni kwa sababu Bwana ameacha nafasi, anajua utatengeneza.
Kabisa.
Usichezee hiyo nafasi ambayo Bwana amekupa ili utengeneze.
Ndio.
Bwana anakuona ni mwema siku zote, anajua utarekebika tu.
Kabisa.
Usichezee hiyo neema.
Usichezee hiyo neema.
Neema, mtoto wa Mungu.
Kabisa.
Leo sikia hii sauti.
Ndio.
Usifanye moyo wako kuwa mgumu.
Pengine utaisikia tena.
Kumbuka upendo wa Yesu.
Ndio.
Kumbuka ni kwa namna gani Bwana aliteswa pale msalabani.
Kabisa.
Maumivu ya aina gani aliyapata kwa sababu yako mimi.
Ndio.
Alipata ili mimi na wewe tukombolewe.
Ili tuwe huru.
Ili mimi na wewe tuokolewe.
Kabisa.
Tusipotee bali tuwe na uzima wa milele.
Ndio.
Tusipotelee kwenye ulevi, watu wa Mungu.
Kabisa.
Tusipotelee kwenye uzinzi, watu wa Mungu.
Kabisa.
Tusipotelee kwenye mambo ya kupita.
Ndio.
Leo uko na marafiki zako.
Ndio.
Mnafanya korabo, mnakwenda kufanya mambo machafu.
Ndio.
Lakini kesho ukiumwa, hao hao marafiki zako watakukimbia.
Ndio.
Huo ni upendo.
Watakukimbia.
Hata wazazi pia huwa wanachoka japo wana upendo.
Kabisa.
Lakini Mungu pia kalinganisha.
Ndio.
Mwanadamu anaweza kumsahau mtoto wake, lakini Yesu hawezi kutusahau kamwe.
Kabisa.
Hawezi kutusahau kamwe.
Kabisa.
Sababu ana uchungu na sisi.
Ndio.
Sababu ana upendo wa dhati. Ana upendo wa agape.
Ndio. Kabisa.
Unajua nilikuwa sielewi namna ya kupenda.
Ndio.
Lakini kwa namna nilivyomjua huyu Yesu, nikajua kweli Yesu anapenda.
Ndio. Kabisa.
Vile mimi nafanya mambo machafu, nilifanya mambo mengi ya ovyo, nimewakwaza watu wengi sana, lakini leo Bwana ameniheshimisha.
Ndio. Kabisa. Ndio. Ndio. Amekuheshimisha.
Ameniheshimisha na ananipenda.
Ndio.
Anazidi kunionya siku hadi siku.
Kabisa.
Unajua nini?
Ndio.
Mtu anasema vile nilivyo mimi ile kitu siwezi acha, nitawezaje?
Kwa msaada wa Yesu unaweza.
Nijaribu mara kadhaa lakini haiwezekani.
Ndio.
Ninakuambia kwa Yesu inawezekana. Kwa sababu upendo wa Yesu akikusogeza kwake, anaanza kukutengeneza vile anavyotaka yeye.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Mtu anayekupenda atakufanyia mambo mema, atakuelekeza namna ya kuenenda.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Usikosee. Haleluya.
Amen.
Ninataka msiusahau upendo wa Yesu.
Ndio.
Kila utakapokuwa, kumbuka thamani ya upendo wa Yesu Kalvari.
Ndio.
Ikumbuke ile thamani ya upendo wa Yesu Kalvari.
Kabisa.
Alimwaga chozi, alimwaga damu, alivuliwa nguo.
Ndio. Kabisa.
Zaidi ya yote aliacha enzi kwa ajili ya mimi na wewe wenye dhambi.
Ndio. Kwa ajili yetu sisi.
Ili wewe na mimi leo tukombolewe, tusipotee, tuuendee uzima wa milele.
Ndio. Tukombolewe. Tusipotee. Tuende uzima milele.
Wewe unayesikia sauti hii,
Unayesikia sauti ya leo hii, Bwana ugeuze moyo wako.
Bwana geuze moyo wako. Bwana geuze moyo wako.
Bwana ugeuze moyo wako.
Umwamini leo Yesu Kristo
Umwamini Yesu leo ili usipotee kamwe, bali uwe na uzima wa milele.
ili usipotee, bali uwe na uzima wa milele. Mwamini Yesu kwa kila jambo.
Mwamini Yesu pekee kwa kila jambo.
Mwamini Yesu kwa kila jambo.
Ndio.
Mwamini Bwana Yesu.
Kabisa.
Yesu yeye anaweza.
Yesu yeye anatosha.
Hakuna linaloshindikana kwake.
Kabisa.
Haijalishi umesumbuka na mangapi, haijalishi unapitia hali gani, wewe mwambie Bwana Yesu.
Ndio. Ndio. Wewe mwambie Bwana Yesu tu.
Wewe mweleze Yesu, usichoke.
Ndio.
Yeye anajua kila kitu.
Kabisa.
Sio mwanadamu unaweza muelezea alafu akakukejeli, akakwambia na wewe unasumbua sasa, lakini Bwana Yesu atahuzunika pamoja na wewe.
Kabisa. Ndio. Kabisa.
Bwana Yesu anafurahi pamoja na wewe.
Ndio.
Zaidi ya yote anakutengeneza.
Kabisa.
Zaidi ya yote anakutia nguvu.
Ndio.
Zaidi ya yote anatuvusha.
Kabisa.
Kwa nini usimpende huyu Yesu?
Ndio.
Kwa nini usimwamini huyu Yesu ambaye ni rafiki wa kweli?
Ndio. Ndio.
Yeye ambaye si kigeugeu, yeye ambaye ana moyo wa ajabu.
Yeye sio kigeugeu. Ndio.
Mwamini huyu Yesu leo.
Mwamini Yesu.
Mwamini huyu Yesu leo.
Mwamini Yesu.
Sikatai kumwamini mwanadamu.
Ndio.
Mwamini lakini usimtegemee.
Kabisa.
Utamwamini mume wako.
Ndio.
Wanawake hoe.
Oye.
Utamwamini mume wako leo, ukaacha kumwamini Yesu.
Ndio. Kabisa.
Ukafanya mambo yako, mume wako akakwambia hili ukasema sawa, lakini Yesu anakuambia unasema hapana.
Ndio. Ndio.
Mume wako akikwambia unasema ndio.
Kabisa.
Yesu akikwambia unasema hapana.
Kabisa.
Usiseme Yesu anakuja namna gani, ni kama hivyo unavyosikia sauti ya Yesu na unaipuuza.
Ndio.
Sasa inakuja siku ile siku hujiwezi.
Kabisa.
Hebu niambie, mume wako atakuwa na wewe hapo?
Hapana.
Siku Kuna swali hapo. Eti nikimwamini Yesu kwa hiyo mume atabaki? Kwani kuna jambo Mungu hawezi? Hakuna jambo ambalo linashindikana kwa Yesu.
Kabisa.
Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana kwake aaminiye.
Yote yanawezekana. Yesu ana majina mengi.
Ndio.
Yesu yeye ni mlinzi.
Ndio.
Kwa kitu kama kinaondoka, ni kama kinachukuliwa hivi, si ndio?
Kabisa.
Yesu hata ruhusu hiyo kitu ichukuliwe.
Ndio.
Muamini Yesu leo.
Muamini Yesu.
Kama huamini, muamini Yesu leo uone.
Muamini Yesu leo.
Yesu na umkabidhi maisha yako.
Umpe maisha yako.
Muamini Yesu na umkabidhi kila kitu chako.
Kabisa.
Kabidhi watoto wako, kabidhi ndoa yako, mume wako na kila kitu ambacho unaona kwako ni cha thamani. Mwambie Yesu, ninakukabidhi hiki kitu. Maana nimesikia wewe ni mlinzi. Ninaomba nilindie hapa. Kule unanituma, yale unasema nifanye. Bwana Yesu ninafanya, lakini na wewe nilindie hapa. Uone kama hatafanya.
Anafanya.
Uone kama hatafanya. Yesu yeye ni mwaminifu.
Amen. Ndio.
Zaidi ya yote yeye Bwana ana ahadi za kweli.
Ndio. Ana ahadi za kweli.
Akisema ndio, hakuna aweze kusema hapana.
Kabisa.
Akisema amina ni amina kweli.
Ndio.
Hali